Mpenzi mtazamaji wangu, karibu kwenye News Time TV, na ningependa tuweze kuangazia the arrest of Cleophas Malala na the arrest of Rigathi Gachagua. So yesterday Cleophas Malala was arrested kulingana na history ama the script ambayo aliweza kuandika ya Echoes of War. Na kitu ambayo unajiuliza, unafaa ujiulize, ilifikaje ama ilikuwaje Cleophas Malala akaandika hii script na government intelligence ikalala kwa kazi from the divisional level, I mean zonal level, ikakuja divisional level, regional level, imefika hadi national level bila NIS kuweza kugundua kuna script kama hii na kuweza kuisimamisha ama kuimalizia pale ikiwa kwa ile level kama ya district level, haingeweza kufika to the national level. Ndiposa government sasa inaamuka dakika za mwisho trying to stop Cleophas Malala for rehearsing with these students hizi masaa za mwisho mwisho. Ilikuwaje ikafika hapo? Inamaanisha idara ya ujasusi imelala kazini, or kuna mtu ambaye yuko pale anajaribu kusabotage the government. Because huwezi niambia ati government ilijua jana kuna hii script ya Cleophas Malala ndio akaamua kwenda kumarest. No, they were aware. They were aware. Now Didmus Barasa is calling for the arrest of Rigathi Gachagua. Nikiangalia kwenye post yake ameweza kuandika pale kwenye mtandao Facebook, "Ignore rumors that Cleo Malala has been arrested. Malala is a script writer and an actor, a dramatist par excellence. This is part of his scheme to make us main character in his play. Please refuse to be part of this script. DCI should not be a character in his play either. They should leave the drama artist alone and arrest Rigathi Gachagua for going against the oath of secrecy he took when he was sworn in as a deputy president." Didmus Barasa anasema Rigathi Gachagua must be arrested. Ameenda against the oath. Lakini mimi sidhani again kwenda against the oath ni kureveal the corruption deals. Kwenda against the oath si kukataa kufanya vile unaambiwa, kama unajua ile kitu nafanya ni kando na katiba. Rigathi Gachagua is now exposing them day in day out. Wanasema oh, haheshimu the oath of secrecy. Hakuwezi kuwa na oath of secrecy kama utafanya kitu ambayo itakuja kuwaumiza maisha wa Kenya. Hakuwezi kuwa na oath of secrecy kama utapiga deal ambayo itakuja kuathiri maisha wa Kenya for more than 30 years. Gachagua knows their secrets. Ndio maana wanatry kila njia, kila mbinu kuweza kumake sure hazungumzi zaidi ya hapo. Tuliona juzi kanisani waliweza kutuma goons kujaribu kumzuia kuweza kufanya kwa address pale, lakini despite all that aliendelea, aliweza kuzungumza. Justin Muturi amekuwa akizungumza. Tumeona juzi secretary yake imekuwa withdrawn kwa sababu ya kusema ukweli, kusema zile deal ambazo alikuwa anafanya ambazo zinaenda na kinyume na katiba, the corruption deals, the fertilizer scandal. And remember, there's a day even Raila said Russian government has given us free fertilizer, but the government came and repacked the fertilizer and started selling it to Kenyan farmers. Now they're being exposed. Malala has just written a play. Hiyo play ilikuwa hata haijulikani, lakini sasa hivi wamefanya imejulikana. Sasa hivi Malala is famous, Malala is trending. They are making him even more famous than the play. Hatukuwa tumejua hata kuna play kama hiyo, but now, right now, all Kenyans, all eyes are on that play. Today Kenyans wanataka kuona hiyo play, wanataka kujua inazungumzia nini haswa, they want to see the details. But as I'm talking right now, the government ina restrict watu kuweza kuingia kwenye ile hall pale Nakuru. Hakuna mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kwenda kuangalia ile mchezo. Wameweka restriction against the Kenyan freedom of association. Wameweka restriction, hakuna mwananchi wa kawaida anafaa kwenda pale. Wanataka tu wanafunzi ambao wana perform na adjudicators na wale Wale madirector wa zile plays ndio wakuwe pale. For all those the previous years since independence, watu wamekuwa wakiattend hizi festivals ever. But today in government, the government of William Ruto today has restricted Kenyans from attending the drama festival. Kitu ambaye haijai happen hata siku za Moi. Hata siku za Moi hakuna siku Moi alishazuia watu wasiende kuangalia, kutizama drama festivals. But today what are we seeing? What are we seeing? That's unaona the NIS ni kama wamelala kazini tu. That's unaonaga Farouk Kibet anaamua kujifanyia vitu zingine mwenyewe. Anaamua kwenda kuweka order mwenyewe kwa sababu akikaa hivyo aangalie kila kitu na macho, they are going to mess the president. Now by not telling the president the truth on the ground, they are sabotaging his own government. They're sabotaging the government of President William Samoei Ruto. They're not telling him the truth. Ikifika vitu zikishaharibika dakika ya mwisho ndo wanaanza kukimbia kumwelezea. Then they make some drastic decision like the last minute. Jana usiku ndo wanaanza kuarrest Malala na play ni leo. Walikuwa wapi hizo siku zote? Wameacha hii kitu imefika up to the national level. Mbona hawakuweza kumwelezea rais mapema kitu kama hii? Kama walikuwa wanataka kuineutralize, wangeifanya chini ya maji polepole, hata hakuna mtu angejua. That's how Moi used to work. Wakiwa na Biwott, Biwott used to work chini ya maji polepole polepole. But saizi tunaona Farouk Kibet anaamua kujifanyia vitu mwenyewe, sababu wale watu ambao wamepewa hizo majukumu, they are not doing what they are supposed to do. In fact, they are sabotaging this government. Wanafaa kuambia rais ukweli wenye uko kwa ground mapema kabla vitu get out of hand, so that anaweza jua hapa anaweza rekebisha hapa, hapa anaweza fanya hivi, pale anaweza fanya hivi. Lakini sasa what are we seeing right now? But despite all this, the play is going to be performed today. Na hata kama wamezuia Wakenya, I'm sure we are going to get that footage. We are going to get that play. It's going to be recorded na itawekwa hapa YouTube, and I'm sure itapata views mingi sana because saa hizo attention ya Wakenya wote ishageuka kwa hiyo play. They want to see inaongelelea nini hii play, government inaizuia inaongelelea nini. They want to know, including me. Hata sikuwa nimejua story ya hiyo play, lakini washaimake tayari, ishashinda already. Hata kama hawataipatia ushindi, kama government itainterfere na wale adjudicators kuweza kuaward hii play ushindi, imekuwa ikishinda all along mpaka to the national level. Kama hata hawataipatia ushindi, tayari kwa macho ya Kenya imeshashinda. So even if they arrest Riggy G or they don't arrest Riggy G, in fact hata wakijaribu kuarrest Riggy G as Didmus Barasa anataka, they are just going to make him more famous more than before. Atakuwa hero, atapata hizo sympathy ya wananchi, and it might work against them in 2027. So those people who are behind William Samoei Ruto, they need to wake up, they need to stop sleeping on their job. Na tutakuwa tunafuatilia hayo, tunaenda kufuatilia matukio ya siku ya leo kule Nakuru kwenye drama festivals. Labda tu nikimalizia, mtazamaji wangu, ningependa uweze kuweka maoni yako. Wewe unaona the government is doing the right thing ama kuna mtu analala kazini? Mtazamo wako ni upi? Let me know in the comment section. Nitakuwa nafuatilia na tutazidi kufuatilia haya matukio ya leo. Till next time, mpenzi mtazamaji wangu.